Lakini ushindi ambao tumeupata haujatuwezesha kutimiza lengo ambalo tulikuwa tunalitaka, nalo ni kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Kifupi ni kwamba msimu huu tumekuwa hatujatimiza malengo yetu kwa asilimia takriban 90. Lakini huo ndio ushindani, na sisi kama Simba tunapokea madhaifu hayo, na tunayo nafasi kubwa ya sisi wenyewe kujiangalia na kujikosoa wapi tumekosea. Sehemu kubwa ya makosa ambayo tumeyafanya ni makosa yetu sisi wenyewe binafsi, ambapo sasa tunalazimika kukaa na kuangalia wapi tumekosea, turekebishe kosa moja moja na hatimaye tuweze kurejea vizuri zaidi msimu ujao. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa Simba Sports Club kuwapongeza mashabiki wote wa Simba ambao wamekuwa nasi bega kwa bega msimu huu na kuwashukuru wale wote ambao wametuunga mkono katika harakati zote msimu huu. Wapo mashabiki ambao wamejitoa takriban mechi zote wamekuja uwanjani pasina kubagua, bila kuangalia timu inapitia kipindi gani, mechi zote wameweza kuja uwanjani. Kwa hilo tunawashukuru sana na tunawapongeza sana, lakini tuwape pole kwa kushindwa kutimiza malengo. Wao kama mashabiki wamefanya kazi yao kubwa ya kuja uwanjani, lakini sisi kama uongozi, kama utawala tumeshindwa kuwapa ushindi ambao walikuwa wakiutarajia na kukusudia. Yote kwa yote tunaangalia sasa ni kwa namna gani tunajipanga zaidi kwa ajili ya msimu ujao. Hili limekwisha, hata tukilalamika vipi hakuna kinachobadilika. Tumemaliza ligi tukishika nafasi ya tatu, nafasi ambayo kwa takriban miaka 7 hatujashika nafasi hiyo. Sasa hivi tumekuja kuipata. Yote kwa yote ni kwamba tumefanya vibaya, hatuna budi kujilaumu wenyewe, na kwa sasa tujipange, tuone ni kwa namna gani tunajiandaa na kufanya vizuri zaidi msimu ujao.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.